Karibuni katika kipindi cha Tujengane na Pamela. Hivi unaweza ukaamini leo ni episode yangu ya 4. So right. Today tunaenda kuongelea au tunaenda kuangalia ni maneno ya aina gani unakuwa unajiambiaga. Huwaga unajiambiaga nini? Unajiambia habari za aina gani? Unajiambia habari zilizokuwa njema au unajiambia habari ambazo si njema? Naomba please funga macho. Tutaenda ku take in a deep breath. Kwanza follow me as I'm instructing you. Fumba macho. No, seriously, funga macho. Trust me. No, seriously, funga macho. Come on. Now, pumua. Release. Fungua macho yako. Je, ni mawazo gani ambayo wewe most of the time unakuwa unajiambiaga? At least 99 or 90% ya maisha yako unakuwa unajiambiaga nini? Tunaweza tukaweza kuangalia katika hii angle kwa jinsi ambavyo tunakuwa tunaenenda kila siku yetu ya leo. Je, wewe ni mtu ambaye labda ukitoka tu nje au ukiwa katika shughuli zako, I don't know whether ni shule, whether ni mama wa nyumbani, whether unaenda kazini, ni mtu ambaye unamwangalia jirani au ndugu au jamaa au rafiki, unajikompea naye, labda unaona maisha yake yako juu kuliko ya kwako, alafu unaanza kujionea huruma na kuona kwamba wewe haufai. Unamwona mtu ana gari lililokuwa nzuri, wewe unaona la kwako baya, basi unaona kama wewe maisha si mazuri kwako. Unaona mwingine ana kazi nzuri, wewe huna kazi nzuri, basi automatically wewe unakuwa unajiona tu si mtu ambaye unafaa, labda maisha hujayapatia. Je, unaona mtu mwingine amesoma, wewe hujasoma, unaona kwa sababu sijasoma basi mimi maisha yangu. Kwa hiyo unakuwa ni mtu wa kujiput down, uko katika madeni, unaona haya madeni ni mengi sana, kwa nini niko katika situation hii au katika kipindi hichi? Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Ni mtu wa aina hiyo unakuwa unajiwazia. Je, ni kitu gani ambacho unakuwa unawaza kila siku iitwayo leo au most of the time katika maisha yako tangu unaamka mpaka unaenda kulala? Ni mtu ambaye unakuwa unajikompea na mtu mwingine kutokana na kitu ambacho hauna au kitu ambacho unacho, either let it be elimu au labda wenzako wameolewa, wameoa, wewe bado hujapata mtu, basi tu ni mtu wa kukaa na kuanza kujionea huruma. Let me tell you, kama wewe ni mtu ambaye asilimia kubwa sana unakuwa ni mtu ambaye unakuwa unajiwazia mawazo ambayo si mazuri, hayo maziwa mawazo, not maziwa, oh God, I'm sorry. Hayo mawazo ambayo unakuwa unajiwazia kana kwamba yanakuwa yanakufanya spirit yako inakuwa chini, unakuwa unajionea huruma au labda hujitamani, unajiona kama ni mtu ambaye hufai au umeshindwa. You are not a very good friend to yourself. Ningeomba achana na huyo rafiki, mtupilie mbali, invite a good friend ambaye utakuwa wewe mwenyewe unajiambia habari zilizokuwa njema. Kwa sababu let me tell you, mpaka sasa hivi haya mawazo ambayo unakuwa unayawaza, je, yamekufikisha sehemu? Yanakusaidia? Yanakujenga? Je, yanakupa mwongozo ya maisha jinsi ya kuenenda? Vile unavyokuwa unajionea huruma au vile ambavyo unakuwa unatamani vya mtu mwingine au vile ambavyo unakuwa unawaza kwamba okay, huyu mwenzangu ameweza au huyu amesoma, mimi sijasoma. Je, hiyo inakufanya uone mbele? Na kama inakufanya uone mbele, wow, okay, then it's working for you. I'm sorry, this is not for you. Lakini trust me, vile ambavyo tunakuwa tunajiwazia ndio yale ambayo yanakuwa yanakuja. Kama wewe ni mtu ambaye unakuwa ni mtu wa kulalamika, malalamishi na yenyewe yanakuwa yanarudi kwako. Wewe kama ni mawazo mabaya ambayo unakuwa unajiwazia, basi mawazo mabaya yataendelea kuja kwako. Naomba tubadilike. Now, tutaenda kuangalia, nime break down into two parts. This first part, tutaenda kuangalia ni mifano ya aina gani ya watu ambao wamefanikiwa mentally, wamefanikiwa hata kimaisha. Ni mawazo ya aina gani walikuwa wanajiwazia mpaka wameweza kufika hapo. Je, tutaenda kuangalia ni mawazo ambayo yalikuwa wanawaza ni mabaya au ni mawazo ambayo yalikuwa ni mazuri ndio maana wakafika hapo walipo. Alafu katika part nyingine nimeona nitoe tips at least 10 ambazo zinaweza kukusaidia sasa uweze kuwa na tabia ya kujiwazia yaliyokuwa mazuri ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Sawa? Let's go. Cha kwanza, kwa wale ambao wamefanikiwa katika maisha yao, ukitafuta kama ni mtu ambaye unamjua au hata wale ambao wako top, ambao hata wametoa interview zao au wametoa story zao, watakwambia ni mawazo ya aina gani walikuwa wanayaanza katika vichwa vyao. Haimaanishi mazingira waliokuwa nayo, haimaanishi elimu waliokuwa nayo, ni kitu gani walikuwa nacho kichwani, ni mawazo ya aina gani walikuwa wanayaanza kichwani, ndio maana wameweza kufika hapo ulipo. Unajua unachokiwaza ndio hicho ambacho kinakuja. Kama utawaza kushindwa shindwa, hautakuwa na mikakati ya kusema kwamba ngoja nifanye hivi, nifanye hivi, nifanye hivi ili niweze. Wewe utakuwa ni mtu tu wa kuona kwamba unashindwa, utakuwa tu ni mtu ambaye ni wa uchovu uchovu. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unatamani uweze kufika mahali ambako unatamani kufika, ni lazima utakuwa ni mtu ambaye unakuwa unapanga vitu. Sasa tukiangalia mifano ya watu ambao wamefanikiwa, siku zote watakwambia walikuwa wanapanga, walikuwa wanaona mbele kwamba ni wanaweza. Kwa hiyo homework ya kwanza au kitu cha kwanza ambacho unaweza ukaenda ukafanya, fanya research. Angalia wale watu ambao wamefanikiwa, especially wale ambao hata wameishia darasa la saba. Unaona mtu anaweza akasema, oh, mimi sijasoma ndio maana siwezi kufika, lakini nenda katafuta mtu wa darasa la saba ambaye amefanikiwa. Mimi I can name a few. Ni ambako nimekulia, majirani zangu au nina uncles ambao wameishia darasa la saba na wengine wameishia form 4, lakini sasa hivi ni matajiri. Na ukikaa nao ukaanza kuuliza stori zao, watakwambia ni vitu gani ambavyo walikuwa wanapanga, ni mishemishe za aina gani walikuwa wanafanya. Kwani walikuwa ni watu wa mishemishe, sio mtu wa kukaa tu na kuanza kupiga porojo au wakaanza kulalamikia serikali au wakaanza kulalamikia hiki. Hapana, inakuwa ni mtu ambaye anakaa anachora ramani, anachora michongo, anaangalia ni kitu gani ambacho anaweza akafanya au kitu gani aachane nacho ili aweze kufanikiwa. Unaelewa? Live example ya mimi ambako I'm so very grateful ni baba yangu. Baba yangu amekulia katika familia duni, hata mama yangu amekulia katika familia very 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 duni. Wakakutana, wakachumbiana, wakaoana. Sasa wote walikuwa tu hawana vipato vikubwa, and kwa mara ya kwanza baba yangu ndo alikuwa anafanya kazi, kwa hiyo kipato chake kilikuwa kidogo. And sasa wanatuhadisiaga walikuwa hii story walitupaga tangu zamani na imetu inspire mimi, even inspire a lot kuhusiana na nyumba yao ya kwanza walikuwa wanaijenga au wameshaijenga. Baba yangu alikuwa anakaa chini anajenga ramani ya nyumba. Amekulia katika familia duni, yuko under 30, mama yangu yuko under 30, wako bado wadogo, lakini kile ambacho mawazo aliyokuwa mzee wangu anajiambia kichwani ni kwamba anaenda kujenga nyumba kubwa. Baba yangu alikuwa anajenga nyumba kubwa, ligorofa, very big as his first home. Mama yangu alikuwa akiona obviously as any mwanamke, yani, na imagine hata ingekuwa mimi nikisema jamani, yani uwezo wetu ni huu, hatuna hata kiwanja, hata mshahara wenyewe hautoshelezi, alafu unasema kwamba tunaenda kujenga hii nyumba. Point hii tusiangalie mazingira. Mazingira has a funny way, yani ina funny way ya kurespond vile ambavyo tunakuwa tunatoa habari nje. Baba yangu fair enough alijenga, alichora ile ramani, akaendelea kuamini, aliendelea kuona, na wakaja wakaijenga ile nyumba, wakasaidiana wakajenga. Hakuangalia mazingira. Point hapa ya kuangalia, usiangalie mazingira uliopo ukajiona kwa sababu unakaa mtaa huu au unakaa maeneo haya hichi kitu kitashindikana. Hapana. Wangapi wako wanaishi Ulaya katika mazingira yaliyokuwa bora na mazuri na bado ni maskini wa kutupwa? Ni kitu gani ambacho anacho kichwani? Mazingira ambayo upo kama ni mabaya, shukuru Mungu uko katika hayo mazingira, shukuru Mungu.
You are alive. Shukuru Mungu una akili, shukuru Mungu una mikono yako na miguu yako. Shukuru Mungu for whatever you have. Embrace kuwa happy. Alafu jiambie mawazo yaliyokuwa mema. Alafu panga mikakati, ona yale ambayo huyaoni. Mzee wangu alikuwa anaona yale ambayo hapa sasa hivi huwezi kuyaona. Hawana nyumba, mshahara mdogo, ametokea katika familia duni, hawana pesa, alafu yeye anaona gorofa. Angeanza kushare hizi news na watu wengine, sajabu alishare. I'm sure alimuona ni kichaa, hana akili, lakini aliconcentrate na kile ambacho anakiona akilini. Watu wengi ambao wamesonga mbele, ambao wamefanikiwa katika maisha, ukipata bahati, well, ukipata opportunity ya kuwauliza, wauliza, ongea nao, utapata kitu. Ila I am telling you now, it will work. Itafanya kazi. Badilisha mtazamo wa maisha yako. Aidha hauna elimu au una elimu. Aidha uko single, hauko single. Kile ambacho unakiwaza ndio kile ambacho kitakuja, kwa sababu vile ambavyo unakuwa unawaza ndio mikakati vile ambavyo utakuwa unaanza kujiwekea, ndio vitabu ambavyo utaanza kutafuta vile usome, kuna research ambayo utaanza kuifanya. Lakini ikiwa ni mtu ambaye una concentrate na ile kitu ambacho unakiona hapa, inakuwa si rahisi kufanikiwa. Mafanikio ni ya kila mtu. You can do it. Now, let's go to the 10 points that I am going to say, ambayo naweza nikaenda kushare, ambayo inaweza kwenda kukusaidia ili tu uweze kubadilisha mambo ambayo unajiwazia kwa ajili yako, ili uweze kufanikiwa kiamani, ki-emotionally, hasa hasa ki-financially. Kwanza, unasikiliza nini au unamsikiliza nani? Kitu ambacho unakisikiliza ndio kile ambacho kitakaa katika akili yako na kile ambacho ndio kitatoka. Kitu ambacho unakisikiliza, let it iwe influence kwako wewe, iweze kukusaidia kuinuka. Unasikiliza sana labda series, eh? Unasikiliza sana watu wa aina gani? Unasikiliza sana hiyo pia inaweza kuwa ni vitabu vya aina gani? Kwa sababu vitabu at the end of the day kitaingia kichwani na ni kitu ambacho unakisikiliza. Angalia ni kitu gani ambacho unakisikiliza ili iweze kukusaidia ujiwazie mawazo yaliyokuwa mema. Cha pili, unaishi. Hiyo tu inatosha kwa wewe kujiambia habari zilizokuwa amazing. Kwa sababu ya kuishi kwako, you deserve kujiambia good news about yourself. Good news kuhusu wapi unataka ufike. Alright? Cha tatu, unatosha. Jinsi ulivyo na elimu yako, si na elimu yako, unatosha. Jinsi ulivyo unatosha. Na kama unatosha, basi unastahili kujiambia habari zilizokuwa njema. 4. Achana na watu ambao wanakusema vibaya. Unajua kuna watu anaweza hata akawa rafiki yako, lakini tu akawa na mentality ya kukuput you down. Unakuwa na rafiki ambaye anakukosoa tu for no reason. Alafu unaweza ukawa una enjoy company yake, lakini mtu ambaye anakuwa anakuput down most of the time, somehow it gets to you. Kwa hiyo achana na watu ambao wanakuwa wanakuput you down. Jinsi unavyokuwa unakuza watoto wako, yeye anaona ni kasoro. Jinsi ambavyo unamvalisha mmeo, anakuwa anaona it is wrong. Kwa nini unamvalishaga hivi? Kwa nini usimvalishe style hii? Kwa nini usimvalishe? Wewe mwenyewe unapenda na mume wako anapenda, afu yeye kwa anakuambia hivyo. Unapika chakula hichi, anakuambia hivi, kwa nini unapenda kupika hivi? Kwa nini usipike hivi? Achana na watu ambao wanakukriticize, ili tu kwenye ubongo wako uruhusu habari zilizokuwa amazing. Number 5, mapungufu yako yakubali. Kila mtu ana mapungufu. Wewe ya kwako yakubali, embrace, alafu concentrate katika nguvu yako. Concentrate katika wanahitaji, katika strength. Strength ni nguvu. Kwa hiyo concentrate katika strength yako na itakupa mwanya hata chanya, na mimi na hela Kiswahili hichi. Itakupa hata ile mwangaza wa kuweza sasa kuwaza na kujipangia yale ya ambayo unatakiwa ufanye ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Namba 6, kama ulifeli shule, kubali kwa moyo mmoja. Embrace it. Kufeli shule si mwisho wa maisha. Wangapi wamefeli shule au wangapi hawajasoma na hawajui hata kusoma lakini wamefanikiwa?
Habari gani unajiambia katika kichwa? Ukijiambia kwamba mimi nimefeli, basi ndio umefeli. Lakini kama umefeli, si mwisho wa maisha. Unaweza ukasonga mbele. Tafuta inspiration kwa watu ambao wamefeli, watu ambao hawajasoma, watu ambao wame drop out in school. Mimi I know a lot. Wale ambao wako famous, na nina ndugu ambao hawakumaliza hata darasa la 7. Mtu anaweza akasema, oh, sijui damu ya Kichaga, sijui. Hapana. Ni kitu gani ambacho alikuwa anajiwazia? Hiyo ndo trick. Ni kitu gani ambacho alikuwa anawaza, anaona kama anaweza. Kwa hiyo akaconcentrate katika strength yake, akaacha hiyo weakness. Kama utaidescribe kutokuwa na elimu ni weakness, okay, basi ikubali, embrace, alafu chukua basi hiyo strength yako. Ni kitu gani ambacho unaweza ili ufanye uweze kufanikiwa. Right, okay. Is it number 8? Practice kujinenea yaliyokuwa mema. Jinenee mwenyewe yaliyo news, only good news. Jinenee mwenyewe, mimi naweza, mimi natosha, mimi nitafanikiwa, mimi nini. Yani wewe jiambie, jiambie unapokuwa unatembea, unapokuwa unafanya shughuli zako, hata ukiimba, imba nyimbo za ushindi. Namba 9. Namba 9. Namba 9. Hii nimejaribu kuiweka Kiswahili nimeshindwa. Be there for yourself. Be there for yourself. Na hii ni katika nyanja yote. Kama unahisi unahitaji msaada, be there for yourself kwa kutafuta huo msaada. Kama unahisi unahitaji labda mtu akusikilize kutokana tu na stress au kutokana tu na mambo tu mabaya ambayo yana go on, be there for yourself. Pia kutafuta kama ni professional help au kama ni mchungaji au kama ni sheikh au kama ni, yani, be there for yourself by seeking help, kwa sababu mawazo mema pia yanakuja katika mentally, inabidi lazima uwe okay au uwe at least uwe sawa. Unaona eh? Kwa hiyo be there for yourself katika nyanja zote. Hata kama labda kuna kitu ambacho unataka kufanya alafu unaona mbona hichi kitu kama ni kirahisi lakini mimi sikiwezi. Be there for yourself by asking, kwa sababu hujui. Ni rahisi kwa mtu mwingine lakini ni ngumu kwako. Huwezi ukajua kila kitu. Be there for yourself katika nyanja za aina yoyote. Namba, sijui namba 10, Mungu wangu. Namba 10 probably, if not 10, 9. Kaa na watu ambao wako supportive. I'm sorry, I apologize. Kaa na watu ambao wako supportive. Alafu na point yetu ya mwisho ambayo ni watu wengi sana hata mimi nilisha blame. Anyway, acha kublame uchumi. Acha kuwa una blame economy kwa sababu uchumi uko chini, ndio maana sipati kazi, ndio maana hela hamna. Mzunguko wa hela uko mdogo kwa sababu ya rais ambayo yuko madarakani. O kwa sababu wazazi wangu wamefanya hiki au hawakufanya hiki, ndio maana niko hapa. Acha kublame anything that goes wrong. Kama wewe ni miaka 18 na kwenda juu, you are the only one to blame. Wewe mwenyewe ndio wa kublame. Ni kitu gani ambacho unakuwa unajiwazia hapa? Sasa imagine, unajua nikawaza, nikasema okay, nikaangalia kama especially primary. Primary mimi nilikuwa sipatagi marks nzuri at all. Kaa nawaza jamani, hivi kwa nini nilikuwa sipatagi marks nzuri? Nilikuwa wastani, sijui au chini chini ya wastani. Yaani tutoke hapo. Shule, mwalimu ni yule yule, masomo ni yale yale, vitabu ni vile vile, lakini kuna watu wanatoka wa kwanza, wanatoka wa katikati, wengine wanatoka wa mwisho. Go figure. Economy ni ile ile, uchumi ni ule ule, mzunguko wa hela ni ule ule. Kuna watu wataanzisha biashara watatoboa, kuna mwingine atabaki ataendelea kublame economy. Nchi za Ulaya. Nchi za Ulaya kuna matajiri, kuna watu wa katikati na kuna watu wa chini. Nchi za Ulaya si nchi hizi ambazo zimeendelea, si ni matajiri. Lakini bado kuna watu maskini. Wako watu maskini ambao wanalala nje, wako watu maskini ambao hawana kazi, wanaona hawawezi, wanapokea wenyewe wanaita benefits, au wanakaa katika nyumba za ambazo wanakuwa wanapewa wanasaidia. Sasa wako Ulaya lakini bado ni maskini. Kwa sababu gani? Ni habari gani unakuwa unajiambia? Kwa hiyo na wewe, wewe na mimi, mimi na wewe, tuache kulaumu uchumi. Tuache kusema kwamba Kazi hakuna, serikali haitoi kazi. It is your fault, it is my fault. Mimi nawaza nini? Ninaona nini? Tafuta mtu ambaye yuko katika position ya kwako, au katika uchumi huo huo. Kwa nini mwingine atatengeneza, mwingine anatengeneza? Na sitaki sababu za kusema kwamba oh, kwa sababu ana connection, oh, kwa sababu amesoma hapa, oh, kwa sababu amefanya. Hakuna kitu kama hicho. Ni nini unajiwazia? Kwa hiyo ndugu zangu, I believe, I hope and I trust kama ukiweza kuzifuatilia hizi tips na ukaweza kufuatilia hii mifano na wewe mwenyewe hata ukaweza kufanya research ni kwa nini labda hausogei au kwa nini hatusogei. Fanya tu research uweze kujua na uweze kubadili mtazamo wako kiakili, uweze kubadili kile kitu ambacho unakuwa unajiwazia ili uweze kufika sehemu ambayo unastahili kufika. Hii video is not about sijui mtu ka make millions au kawe very rich. Hapana, ukapate tu kufanya kile kitu ambacho unaweza ukafika mahala ambako kuko very comfortable. You don't have to be super rich, you don't have to be a millionaire. Lakini tuwe tu ni watu ambao tunajiwazia yaliyokuwa mema ili tuweze kufanikiwa katika yale ambayo tunatakiwa tufanikiwe. Tuweze kujikidhi mahitaji yetu na tuwe comfortable. Ila at the same time, accept where you are right now. Be at peace, be happy, accept any situation ambayo unayo na pia jisamee kama ulikosea. Naona yani nilikuwa na blame hiki. Forgive yourself, songa mbele. Be happy katika mazingira ambayo unayo, weka mikakati yako, songa mbele. Tutafika, tutafika. Mpaka hapo tutakapoonana tena, muwe na amazing days to come. Bye.